Bana, niko na moja ya mashabiki kindakindaki kweli kweli wa Young Africans, mzee wa Utopolo, na kile kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii, basi tumeamua kumfuata mzee wa Utopolo. Bana, uko poa?
Mimi niko poa, niko bomba, niko bombastic, siyumbi siyumbishi, nimetulia tuli kama rais wa Wahehe wote Tanzania.
Wewe uyumbishwi?
Mimi unajua sisi Wahehe tangia long time waga tuyumbishwi. Ukisikia ule msemo kwamba tuyumbishwi na watoto wadogo, basi Mhehe mojawapo. Sisi Wahehe waga hatuyumbishwi, tuteteleki. Yaani unaona ule mstimu wa umeme jinsi unavyotuliaga. Hata mwembe wenyewe waga unayumba yumba, yale matawi ukipigwa na upepo tu waga unayumba yumba. Lakini mstimu wa umeme ukishasimikwa tu hauyumbishi kaka. Na ndio maana mimi rais wote Tanzania, hii zengwe tangia jana usiku nilivyoisikia, nikasema ngoja nitume jeshi langu lile la Wanyalu Genge. Unakumbuka na kundi langu lile la Wanyalu Genge Star Group? Na nikasema nendeni mkaniulizie kwani hizo chokochoko zinasemaje kwani? Nakuja kupea taarifa, kurudishwa ile taarifa. Kumbe ni mambo madogo madogo tu ambayo mimi sasa hivi simchukuli yule kama Magoma, namuita Mangoma.
Hii issue ya Magoma.
Sasa lile ngoma lile anaopiga lile, angalia sije likapasuka siku moja. Kwa hizi chokochoko za Mangoma hazijaanza leo kaka. Mimi ni Mangoma, hata wakati kipindi kile Manara anakuja huku aliliibua bonge la timbwili. Tena lilikuwa timbwili kweli kweli. Sasa ile likaenda likaenda likaenda, naona katulia sasa. Sasa leo tena nakuja kusikia sasa huko alikokuja kupiga, naweza nikasema kapiga kwenye nyumba ambayo wala hatahitaji kwenda kupiga. Unapokwenda kumchokoza Engineer Hersi, na maana umewachokoza wanachama na mashabiki wa Yanga. Kumbuka yule ndio mwenyekiti ambaye mpaka sasa hivi kila mwana Yanga anajivunia kwa furaha ambao anatupa. Ni jinsi gani kwamba kila tunakopita sasa hivi tunatamba sisi tu. Sasa leo hii anakuja mtu ambaye unaona, yani hata ukimwambia kwamba hebu nenda kakamata hicho kitu basi naomba mlipe hata Dennis Nkane mshahara, hata mshahara kwenda kumlipa Dennis Nkane hana. Alafu anakwenda kumchokoza Engineer Hersi. Hivi kwa mfano ndugu yangu, umuondoe Engineer Hersi, useme eti akae pembeni eti na watumishi wake wote. Hivi unatafuta balaa wewe? Yani yule naweza nikasema kaenda kupiga mzinga wa nyuki mawe. Na haya mambo ya kwenda kila wakati mahakamani, haya Mangoma ifikie kipindi kwanza mahakama anazokwenda angalie FIFA kule. Kwa sababu mahakama anazokwenda hazihusiki na masuala ya mpira. Mahakama anazokwenda zinahusiana na mambo ya siasa na sio masuala ya mpira. Masuala ya mpira kuna mahakama ambayo ipo pale nani? Ipo pale TFF ambao wanahusika na masuala ya mpira, kwa sababu unapokwenda kwenye mahakama kama zile ambayo alikwenda yule Mangoma, bwana FIFA huko anaweza kashusha lungu. Juzi juzi nani sio alikuwaga Kenya, juzi limetoka lungu hapo, kwa sababu soka la mpira miguu una chama chake kinachohusika na migogoro kama hii midogo midogo. Lakini unapokwenda kwenye mahakama kama zile unakuta FIFA kija kusikia, unakuta wanashushia lungu. Mwisho siku sasa hata hadhi yetu ya mpira ambao unaona sasa hivi juzi juzi tu kwenye ligi iliyoisha juzi hapa unaona tumepeleka timu 4, na wakati ukanda huu wa Afrika hakuna timu, hakuna nchi ambayo imepeleka timu 4, ni sisi tumevunja historia. Kwa hiyo ni mojawapo ya tunajivunia kwamba soka letu la Tanzania iko mbali. Sasa kuna mpuzi mmoja kashakunywa mkangafu na Wanzoke, mwisho wa siku sijui uoga anatumwa na nani, ila mimi na wasiwasi yule mzee yule, yani kama sidhani kama yuko peke yake. Huku mgongoni kwake huku unaweza kukuta kuna watu. Sasa siku yule wamemweka kama chambo. Ushawahi kuvua samaki? Tunawekaga ile wanaita chavi chamvi, sijui chavi chamvi, sijui chavi chamvi, tunawekaga kwenye ndoano. Alafu unadumbuka inaenda ile ndo chambo ile. Sasa yule mzee wanamfanya chambo, sasa yeye mwenyewe bila kujijua anaamua kutumika na wale viumbe. Kwa nini wasitoke wao wenyewe waende wakatake kile wanachokitaka, kama jumba bovu limdondokee? Kwa nini mzee anakubali kienyeji yenyeji hivyo? Mzee nimwambie kwa umri aliokuwepo nao sasa hivi, hebu atulie kwanza. Na nachokiangalia kiumakini, watu unajua walishazoea kupiga zile pesa zinaitwa buba. Unajua pesa za buba, unajua pesa za buba. Yaani unajua zamani wakati mimi nakwenda pale makao makuu, unakuta kuna wazee pale muda wote wamevaa misuli, hawana kazi, wanacheza bao tu, wanategemea pesa kutoka kwenye klabu. Sasa safari tangia Engineer Hersi au uongozi wa Yanga uingie pale, umepiga paranja. Ndio maana ukiangalia hata uongozi wa safari hii unaona ni vijana watupu, unaona bana. Na ndio maana unaona vijana watupu, tunaona kazi wanaofanya, unaona kila kona tunatamba sisi tu. Kwa hiyo sasa haya tunasema kwamba ule uongozi wanasema mafuta yalikuwa yanatoka huku yanaenda huku. Sasa ule mrija kutoka mafuta kutoka huku kwenda huku, huu mrija umefinywa huu. Sasa huku sasa wanaonekana mafuta hawapati. Sasa wanaamua yani unajua ndugu yangu Ngwale, duniani unaambiwa tafuta pesa, usitegemee pesa ya kutoka kwa fulani au kwenye klabu fulani. Tunaona hata vijana siku hizi ambao tunaona wameibuka ghafla. Yani kijana yani ana nguvu zake, anashinda kwenda kufanya kazi, anategemea klabu. Wapo wengi tu tunawajua sisi. Sasa wale ni mwanachama ama ni shabiki. Sasa wazee wameshatoka, ndio wale wamebatuli.
Wameondolewa sasa hivi wana haha sasa. Unajua mtu aliozoea cha bulebule, siku ukija kumkosea, ukimkosa kumshirikisha hata kwenye ile inaitwa mlotonge ule, yatamtoka mapovu. Yani huwezi amini Ngwale TV, yule mzee mpaka sasa hivi kinachomponza na kulanduka kwenye mitandao ya kijamii zile ni njaa, hamna kitu kingine. Na ndio maana ukimwangalia hata kwenye maongezi yake anakuambia hashirikishwi. Sasa unataka ushirikishwe, upo kwenye kamati ipi? Kwa sababu ukiangalia hata kwenye hiyo kamati yenyewe ya vijana hayumo, kwenye kamati ya wazee wenyewe hayumo, kwa sababu nimemsikiliza leo anasema hana tawi. Unaona sasa? Anasema hana tawi lolote. Anasema zamani alikuwepo kwenye tawi la Magomeni Makuti, lakini anasema alijitoa, chanzo hakieleweki. Anaulizwa, je, wewe ni mwanachama hai ama? Anakwambia na miaka 4 hajalipia kadi ya wanachama. Sasa hivi wewe ni mwanachama kweli? Tuulizane kwanza, wewe ni mwanachama? Kwa sababu klabu inategemea mapato, wanasema inategemea nguvu kutoka kwa wanachama na nguvu yenyewe kwamba kila mwisho wa mwaka nitakuwa ukalipia kadi ya wanachama ndo klabu inapata pesa. Sasa wewe unashindwa kulipia kadi ya wanachama afu unajiita mwanachama. Mfano wangu mimi rais wote Tanzania, kadi yangu iliisha muda wake tarehe 1 ya mwezi wa 7 huu hapa. Tarehe 1. Leo ni tarehe 17. Kadi yangu majuzi ndo nimeenda kuilipia. Unaona? Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba hata ukienda kwenye kile chumba cha Yanga ambao unaona wale wanachama ile tups ya wanachama wa Yanga. Bwana rais kwa majina naitwa Mashaka Victor Kapingo. Utakutana na jina langu pale Mashaka Victor Kapingo. Kwa hiyo mimi ni mwanachama aliyekuwa hai, lakini Mangoma anapiga bla bla, lakini sio mwanachama wa klabu na ana uongozi wowote. Kwa hiyo hebu tumwambie Mangoma, hebu haya mambo ambayo anayakurupua tunaomba kwanza atafute kazi za kufanya, asitegemee klabu. Klabu aiache kwanza, kwa sababu klabu inajiendesha. Unajua vilabu hivi sio kaona mchezo kuongoza klabu si swala la kitoto. Engineer Hersi pale anafanya kazi kubwa sana pamoja na mdhamini wetu GSM anafanya kazi kubwa sana. Unaona juzi juzi Aziz Ki chupu chupu tumkosa alikuwa kanasa hapa. Lakini zimetokea jitihada kubwa kwelikweli mpaka kumbakiza nani? Aziz Ki. Hawa akina Chama unaona walikuwepo kwa watoto wa Modi. Muulize Chama kilichomtoa kule kuja huku ni nini? Huku kuna nini? Kuna mambo ya Ankara. Mpira sasa hivi porojo sasa hivi zishaisha. Mchezaji mpira sasa hivi sio kama miaka ya nyuma huko. Miaka ya nyuma mchezaji alikuwa anacheza akiwa na mapenzi kutoka moyoni kuichezea klabu. Siku hizi mchezaji anaangalia kwanza mpira sasa hivi. Sio kama zamani wanasema eti wanakuambia eti mazoezi. Wanasema mazoezi ya kimwili. Siku hizi mpira miguu ni biashara, mpira miguu sasa hivi ni kazi. Na ndio maana mchezaji ukimzingua kidogo na yeye anakuzingua vile vile. Kwa hiyo huyu Mangoma, sijui Mangoma mnao wanamuita huyu. Mangoma kama hana kazi ya kufanya, enda akatafute kazi afanye. Mbona sio wenyewe tuna kazi zetu, hata kama tuna kazi, hatutegemei klabu sisi. Hata hao vijana ambao wanaibuka sasa hivi, wanaitegemea haya mambo wangeachana nayo. Kwa sababu mimi juzi juzi, mfano mdogo, juzi juzi hapa mimi nimempigia jamaa wangu, nilikuwa nitaji jina, nilikuwa sijaongea naye kwa muda mrefu. Sasa juzi nakuja kumpigia simu nimpe hai, namuuliza ndugu yangu uko wapi? Ilikuwa saa 2 asubuhi. Namuuliza uko wapi? Ananiambia naelekea ofisini. Namuuliza ofisini wapi? Ananiambia makao makuu ya Yanga. Sasa mimi nikawa najiuliza, kwani klabu ya Yanga sasa hivi imeajiri mpaka wanachama na mashabiki? Yaani anakwenda anashinda pale kutwa zima, anategemea klabu. Ndio sasa hawa sasa siku ukija usipomgea nauli ya kurudia, ndio unamkuta anatoka kwenye mitandao anaanza kulozoka au anahamia upande wa pili. Kwa hiyo tuambie, kuendesha klabu si swala la kitoto. Yeye mtu akiona hapati manufaa ndani ya klabu, ajengwa kae kima, aenda katafute kazi za kufanya, na sio haya wanaoleta kama Mangoma.
Hivi baada ya kumsikia ulijisikiaje kwani?
Mimi kwanza nilianza kwanza nilivyomsikia kwanza nikajiuliza huyu mzee asubuhi asubuhi kanywa pombe ya aina gani? Kwa sababu kwanza nilianza kumsikia tangia jana kwanza. Jana usiku. Kwanza niliona kwenye posti ya mahakama kuu ya Kisutu kwamba Engineer Hersi kuanzia sasa kuanzia sasa sio kiongozi wa klabu, kuanzia Engineer Hersi pamoja na tupsi yake yote kesho nitakuwa waenda akachukua kilicho kwao makao makuu. Sasa mimi nikawa najiuliza kwa minajili gani amepigiwa kula na wanachama za kutosha za kushiba. Tena sio kupigiwa tena, yule naweza nikasema alikuwa anasema mgombea pekee, kwa sababu watu wengi walivyoona Engineer Hersi wakaona baba yule anatosha, kijana yule anatosha kabisa kuiongoza Yanga Dar es Salaam. Na ndio maana kipindi kile anaongozwa anaondoka Mshindo Msolla, muda wake unakwisha. Mshindo Msolla alivyoona Engineer Hersi kachukua ile fomu ile, hakuwa na haja tena, akamwambia huyu kijana mimi Sina hata shaka naye kwa sababu hata wakati mimi nikiwa rais wa Yanga, nani anaongea hivyo sasa? Ndugu yangu Msolo yule anasema nanukuu sasa, anasema wakati nikiwa kwenye uongozi wangu, Msolo huyu, nikiwa kwenye uongozi wangu, Engineer Hersi kipindi kile alikuwa mfanyakazi wa GSM, lakini yu alikuwa kwenye bodi ya wakurugenzi ambao wanahusika kwenye mambo ya upande wa usajili, na nikwende nilikuwa namtuma, kazi aliyokuwa anaifanya nilikuwa naiona ni nzuri. Sasa kama kipindi kile mtu alikuwa hayupo, sio rais, ila bado alikuwa kwenye bodi ile ya wajumbe wa kwenda kusajili, wanaitwa wajumbe, alikuwa kwenye wajumbe, kwenye bodi yale ya wajumbe ya kwenda kuleta wachezaji wa kwenda kuipambania klabu na watu waliokuwa wanawaleta. Unaona kabisa Alikuwa kwenye kamati ya usajili, wachezaji waliokuwa wanaleta, unaona wenye hadhi.
Kwenye kamati ya usajili.
Sasa huyu alikuwa kwenye bodi ya wale ya usajili. Sasa huyu akiwa rais itakuwaje? Mimi sina hata haja kwenda kuwa mgombea mweza. Mimi huyu kijana anajitosheleza kabisa. Ndio yule Mshindo Msolwa anaachana kuchukua fomu akamwachia kazi nani? Engineer Hersi. Akapita bila kupingwa pale. Kwa hiyo ni jinsi gani alikuwa amekubalika. Sasa leo hii anatokea Mangoma. Kasha kunywa mkangafu na wanzu, kameona mlija wa mafuta umekata kwake hauendi tena. Anakuja kurozoka anakwambia Engineer Hersi. Baba, niwaambie mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga, taarifa kama hizo hazipuuzie. Mimi nimepata simu nyingi sana kutoka kwa mashabiki na wanachama wa Yanga kulikoni, nikamwambia wewe wale nikamwambia tulieni jamani. Kwani huyu Mangoma nyewe anatetelesha nini? Tuna uongozi uliokuwa imara, na ndio maana tangu alivyotoa ile kauli hujasikia Engineer Hersi amemjibu chochote, hujasikia hata mjumbe mmoja wa Yanga hajamtamkia chochote, bali imeitishwa press tu ya saa 8 ya kuweza kumjibu aka Mangoma yule. Kwa Mangoma huko huko tumwambie haya mambo ya chokochoko, vurugu vurugu huku Yanga sisi, huku sisi hatunaga. Akitaka vurugu vurugu enda kwa watoto wa Modi. Ila huku sisi tunasema daima mbele nyuma mwiko. Yaani yale ya nyuma tunayaacha bakuli yale, tunakwenda sasa hivi na pira winome kwenda kutangaza ubingwa mara 31. Hatutaki kufikiria Mangoma. Yaani si Mangoma haturudishe nyuma. Enzi za miaka hiyo tunasonga mbele kaka.
Mtu anayepigana na anayempinga Engineer Hersi mnamchukuliaje?
Mama, yani Mangoma naomba kuanzia sasa hivi nikiwa kama rais wote Tanzania, kama imeiona ile press iliyofanyika makao makuu, asilimia kubwa wanampiga vita na duniani kote, ole wako upigwe vita na kila mtu.
Hakuna shabiki anayeungana naye.
Hakuna tena, sio shabiki mpaka katoto kanakozaliwa sasa hivi nye, yani kakisikia jina la Mangoma na mpinga Engineer Hersi, katoto kadogo kanakunja ngumi namna hii, kaambia Mangoma atakuja kukutusua huko. Na ndio maana wakati naanza nimesema nikiwa kama rais wote Tanzania, semaji la kafla kujitegemea, Mangoma haya mambo ya kutumwa, narudia tena, kama kuna watu wanamtumia yeye ndiyo chambo kwa sababu watu wana hasira na ghadhabu pia, kwa sababu angalia uongozi wa Yanga ulivyokuwa na busara. Baada ya kumsikia Mangoma analozoka kule, tayari wakaitisha press mida ya saa ngapi? Ya saa 8. Maana mashabiki waliokuwa wengi wanasema huyu Mangoma kama ataendelea na chokochoko hizi tutakwenda na makatapila unaenda na ndio maana Mangoma alivyoona mashabiki kwenye zile comment na wakamwambia Mangoma tunakupa masaa kama matatu manne, la sivyo unakuja na mapira nakupa ngumi zetu hapa kati. Mangoma wakati anaojua na ilikuwa asubuhi kama saa 2 wakati anaojua na baadhi ya vyombo vya habari kule, Mangoma na weweseka huko aliko mpaka ye mwenyewe kwa kinywa chake ametamka naomba ulinzi wa jeshi la polisi. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba mtu yule ni muoga kupindukia. Sasa yule namfananisha na mbwa mmoja anaitwa mbwa koko, anabweka huko anaelekea nyumbani, anaelekea nyumbani. Kwa hiyo huyu namfananisha na kile kijibwa koko kile. Yale Mangoma mwepesi kama unga wa sembe. Kwa hiyo sasa Mangoma ni mshauri kitu kimoja kwa umri aliokuwa nao sasa hivi. Yaani haina haja kubishana na vijana sasa hivi. Kwanza uongozi uliokuwepo sasa hivi wa vijana wale kina Engineer Hersi, elewa kuna kina Abbas Tarimba mle. Alafu kuna yule mzee yule ambaye anavaaga muda wote nani ile sakafu ya Taifa Stars. Unamjua yule? Unamjua yule anavaaga sakafu ya sakafu ile ya Taifa Stars Mwigulu Nchemba. Sasa hebu angalia hilo tupsa alokuwa nayo. Alafu kuna mzee yule sijui mtaje, yeye anaitwa rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete. Yani Kikwete atakuwa anaumia kwa anamwangalia yule Mangoma yule. Yaani anaona yule Mangoma sijui nimfanyeje, lakini mimi nimwambie rais wangu mstaafu Kikwete anaipenda Yanga mpaka naugua yule. Sasa nimwambie hii shughuli. Hii shughuli hatutaki Abbas Tarimba, hii shughuli sijui Kikwete aingilie, hii shughuli hatutaki sijui nani. Hii shughuli watuachie mashabiki na wanachama wa Yanga. Kwa sababu unajua ili uwe na nguvu, kwanza wanachama, achana na mashabiki, wanachama wanakukubali. Sasa huyu Mangoma huyo kama kweli anakubalika ndani ya klabu ya Yanga, aitishe, sitaki aitishe wanachama wengi wenye kadi hai, wampigie kula wanaomkubali huyo Mangoma huyo. Aitishe wanachama 10 tu, sitaki mimi wa 100. Aitishe wanachama 10 tu sasa hivi hapa. Baba, mpaka kesho hatopata hata huyu hata mmoja.
Lakini ukiniambia bwana wanaokubali Engineer Hersi naomba kula 1000 za chap chap ndani ya nusu saa nyingi kaka. Yaani zinamwagika kama zote. Na ndio maana hata leo ukiangalia ile tups, mimi tu ndo nimekosekana kwenda makao makuu. Lakini mimi nilikuwa nimetuma kundi langu la Wanyalu Gang Star Group na kama naenda mkanichunguza kwa makao makuu kwa nini? Kwa sababu mimi nilivyoichunguza ile nikaona haina haja tena nianze kuhangaika na makao makuu. Mbona Engineer Hersi wanaosema kwamba ondoke? Mbaba tulie zako tena, wakati ile story inaendelea ya Mangoma kupiga piga kelele kwenye kulozoka kwenye mitandao huko. Engineer Hersi alikuwa na vijana town kule, anaambia pasheni misuli. Huyo anayelozoka huko, huyo kashakunywa mkangafu, na mimi ndio rais ninayetambulika na wanachama na mashabiki wa Yanga na board na TFF wenyewe wananitambua mimi ndio rais wa klabu ya Yanga, nitasimamia misingi na haki ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo vijana pasheni misuli, kesho tunaondoka zetu South Africa kwa raha zetu kwenda tutacheza mechi kadhaa kule. Mechi zile zinahusiana na kombe la finali la Toyota Cup. Kwa hiyo haya mambo ya Mangoma achaneni naye. Huyu kashakunywa mkangafu na wanzo. Kwa hiyo niwaambie wazee wale ambao wapo kama Mangoma, kama kuna milija imekata, hebu watafute kazi za kufanya. Yanga sasa hivi haiangalii wazee ambao wana kazi pale makao makuu, bali Yanga sasa hivi inaangalia kwanza timu yetu tunaitoa hapa ilipo na kuifikisha mbali. Ambao unaona kwenye mechi za kimataifa tuna usongo kweli kweli, twende tukavunja rekodi ya watoto wa Mudi ya kuishia robo finali, twende tukavunja rekodi ile tufike nusu, tukiwa nusu finali, mwisho wa siku tukota kombe lile turudi nalo hapa. Hayo ndio malengo ya klabu ya Yanga na sio kumfikiria Mangoma. Mangoma jamani, wampuzieni Engineer Hersi. Kwani waambie mashabiki wa Yanga wasije akasema Engineer Hersi sasa itakuwaje? Engineer Hersi anatambulika na uongozi wa Yanga, bado ni mwenyekiti na ni rais wa Yanga. Yaani atakayekuja kumtoa Engineer Hersi labda ni wanachama wenyewe baba leo hiyo. Kwa sababu ukiangalia sasa hivi ana mwaka wa pili tangia achukue kile kitu uongo, tangia achaguliwe na wananchi ambao wanamkubali, tuseme wanachama waliokuwa hai kama mimi, sasa hivi ana miaka miwili, ina maana kuna miaka miwili amalize muda wake akaenda kugombea tena. Kwa Yanga hii ambayo tunaona anatufikisha mbali, baba akimaliza miaka mingapi? Miaka miwili, tunaenda tunampa tena mingine miwili. Baba tukimpa miaka yake 10, Yanga itakuwa kama Old Trafford kule kwa kina Fernandes. Yanga itakuwa ni hatari, itakuwa ni tishio. Na hii yote huyu Mangoma huyu naweza nikasema hii ni chambi chambi, unaweza kukuta hata watoto wa Mudi wenyewe wanahusika hata kumtuma yule chokonoe, kwa sababu sasa hivi sisi tunajiwinda na michuano mikubwa mikubwa kama unavyoiona Toyota Cup tunataka turudi nalo huku, alafu tunaenda kucheza na timu kutoka sio Ujerumani huko. Unaona ni jinsi gani kwamba ukiangalia tena hiyo mechi ambayo tunaenda kucheza sio ya kirafiki, tunaenda kukombea la kombe la gona la Toyota Cup. Kwa hiyo unaona malengo ya Yanga ni makubwa. Tukitoka hapo kuna michuano tunakuja kufanya wiki ya mwananchi babu kubwa, tunakwenda kuifunika, kuifanya Tanzania kuwa New York City. Tukimaliza hapo tunakwenda kwenye tarehe 8 mechi ya watoto wa Mudi. Kwa hiyo huyu Mangoma sasa analeta chokochoko ili kutuvuruga sisi, ili tusifikirie haya yote, hasa hasa ngao ya jamii, kwa sababu sisi tumemwandalia spana mtoto wa Mudi mnamo tarehe 8. Kwa hiyo Mangoma anataka kuja kutuvuruga ili tumfikirie yeye, tushindwe kwenda kuwadufua watoto wa Mudi.